Kuona uko peke yako nikajua labda Miss Tanzania ubavu upo naye hapa Rose Manfere.
Hamna, kasafiri. Kasafiri.
Kazi.
Kasafiri.
Ile ni official kabisa, ile ni mpenzi wako.
Ni rafiki yangu. Rafiki yangu sana tu. Ya, rafiki yangu. Tumetokea kuja kuwa marafiki sana. Yes.
Tukirifaa katika wimbo wa Jay Melody, na kabla hii gift ulitufanya marafiki.
Ndugu mtangazaji. Ndugu mtangazaji, una maswali ya kichokozi? Hatari. Yeah.
Tufanye tupe neno hapo. Umetoka njia panda bado.
Ah, ni rafiki yangu. Tuendelee kuachana njia panda tu. Ni rafiki yangu. Yes.
Sawa.
Nampenda kirafiki, ananipenda kirafiki basi. Yes.
Sawa. Juzi ulikuwa umejaribu kushare na mashabiki wako, ulikuwa uko na video call na limetoka kidogo jana na comedian wa yes, ulikuwa uko naye mnazungumza naye, kuna vitu mnatengeneza.
Sabuni, yes. Mr. Fan. Yeah.
Pengine kitanzania Tanzania tunaweza tukachukulia kwamba kitu fulani tu labda msanii na msanii, lakini kwenye comedy nyinyi ndio mnajuana sana. Ukaribu wako na generation ya comedy ambayo nje ya Tanzania ipoje?
Ni katika kutengeneza ukubwa nje ya mipaka ya Tanzania, kwa sababu tunajulikana kitanzania Tanzania, lakini mwisho wa siku tunatakiwa tukue kimataifa, tutangaze nchi kimataifa. Kwa hiyo moja ya kutangaza nchi kimataifa ni kushirikiana na comedian wenzetu wa kule, kwa sababu wana exposure, wana watu wengi, unajua pia na comedy yao imekuwa sana, sio comedy tu, entertainment kwa ujumla kwao imekuwa mziki, movie na nini. Kwa mimi naendelea kujipenyesha kule kwa ajili ya kukuza jina langu na kukuza nchi yangu ya Tanzania. Yes.
Sawa sawa. Hapa katikati hapa comedy imekuwa ina nguvu sana. Huyu kamwibia msemo, huyu kafanya nini, huyu kimetokea nini, kuliko yale mambo ambayo tunazoea wasanii wanakuwa wanapush sana vitu vyao, labda kiki nini.
Yeah. Yeah.
Pengine kuna swala ambalo nyinyi mmeamua ku take over the industry kwamba comedian sasa wakati ni wetu.
Comedy imekuwa na comedy imekuwa biashara sasa hivi. Kama comedy inaweza kulipa milioni 10, maana yake ni comedy imekuwa biashara. Kwa hiyo vitu vinavyotokea ndio sehemu ya kuchangamsha game, sababu sio stories zisipatikane tu kwa wasanii wa muziki ambao ni wale wale kila siku. Kwa comedian sasa tumekuja kuwa wakubwa kiasi ambacho tunaweza kutengeneza story. Umeona hivyo? Yeah.
Sasa hiyo milioni 10 ambaye ni wewe peke yako nchi hii.
Yes, Mungu ni mkubwa. Kujitengeneza mimi kama mimi, kwa sababu hakuna mafanikio ya pamoja, kuna mafanikio ya mtu mmoja. Kwa mimi kama mimi nimeamua ku show zangu nitafanya kwa milioni 10. Mwingine akiamua kufanya kwa milioni 20 ni yeye. Aamue kufanya milioni 5 ni yeye, lakini mimi akilipwa comedian milioni 10 au milioni 20 kwangu mimi ni furaha, kwa sababu tunaona kabisa comedian tuna thamani na tuna value ya kulipwa hiyo hela. Yes.
Sasa.
Kwa bila milioni 10 hatuwezi kuchukuliwa.
Naweza nikakudanganya na utanichukua, lakini kiukweli ukweli siwezi kufanya show. Mwisho wa siku kama anavyosema comedy imeshakuja kuwa biashara. Kama imeshakuja kuwa biashara, basi mwisho wa siku mtu ajue kabisa JOI Master ili umlipe milioni 10 maana yake ni kwamba atakupa vitu vingi. Mimi sirudii jokes. Msanii akija kwenye show maana yake ni kwamba atarudia nyimbo ambazo mnazijua. Ila mimi comedian nitafanya comedy ambayo hamuijui ili mcheke.
Sure, yeah.
Kwa hiyo tunaumiza sana sana. Kwa hiyo lazima pia ile akili tunayotumia na nguvu kubwa kwenye kuandika jokes itulipe pia.
Sasa.
Tusije tukawa tu msanii bongo.
Kuna kipindi fulani hivi.
Hapo Jomasa, naomba niongezee kitu hapo.
Yeah.
Siku za hivi karibuni Said Said comedian alivujisha sauti zako ukimuomba yeye jokes, yani kwamba akusaidie baadhi ya seti kwenye naniliu zako.
Yeah.
Je, ni kweli wewe unaombaga jokes kwa comedian wengine?
Sasa kwa yeye alichokifanya amefanya utoto, lakini kiukweli kwa comedian ambao ni comedian anajua kabisa comedian huwa tunakaa wote, kwa sababu comedy huwezi kukaa mwenyewe ukaanza sasa unaona andika vichekesho. Comedy ilivyo ni mawazo ya watu mbalimbali na ni maisha yetu. So mimi nakuja na idea ya joke. Bwana, mimi na joke fulani ndugu zangu. Tuchangiane hivi vitu, ushansoma. Kwa mimi nitatoa joke, kuna mwingine ataongeza hivyo na vitu kama hivyo. Ngoja niwaoneshe kitu kimoja. Unajua bana?
Ndio.
Kwa mfano labda ili muone kwamba sio kwamba labda tuna, kwa mfano hii hapa ni joke ambayo tulikuwa tunaitengeneza mimi na Eliudi. Unaona? Umeona? Yaani tupo wengi hapa. Yupo Saidi, yupo Ndaro, yupo Eliudi. Ushansoma? Kwa hiyo unaona kabisa hizi ni jinsi ambavyo comedian wote tunashirikiana kwenye kuandika, na ndio maana unaona jokes nyingi zinachekesha kwa comedian.
Yes.
Au alikuwa anataka kupush tu jambo lake ili liende.
Sasa sijajua. Unajua bana, wanasema mti wenye matunda ndio siku zote unaopigwa mawe. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ili atoboe huenda amemtumia, kwa nini hajamtumia mtu mwingine, kamtumia JOI Master? Kwa sababu ameona kabisa JOI Master ni mkubwa, nipitie upepo wake nitakuwa mkubwa kama yeye. Kwa hiyo mimi nafurahi.
Na Leonardo pia
Ulivyosikia ile sauti ulimcheki maybe au?
Hapana. Sasa mimi sinajua kabisa hivi vitu, yani naona kabisa hii labda ana show mbele anataka kupush, kwa hiyo unaona kabisa mambo ya kijinga tu, amwache afanye.
Sawa.
Yeah.
DJ yuko ametusaidia kitu. Siji umemtumia maokoto, mtoto amegoma kuja na wewe ndio umetuma hiyo hela. Mwambie kijana mwenzake ambaye naye atakuwa amepitia katika hiyo situation, wewe utatumia njia gani?
Kwamba ukimtumia alafu aje.
Tumia maokoto, mtoto aje anakuwekea wimbo wa Zuchu Siji.
Sasa dharau hizo unampata huko huko.
kuna kipindi fulani hivi Diamond nayo mlishare kwenye DM kama sikosei, aliweka emoji ya ilikuwa ya King ile kama sikosei. Diamond kati ya wasanii ambao walikataa kulipwa show zao chini ya milioni 50, alikuwa anataka alipwe milioni 100 kwa hapa pa kibongo bongo. Na wewe umesema kwamba ni kati ya comedian ambao unatamani ulipwe hela ndefu. Umeanza na milioni 10, kwamba ni mawazo ambayo pia Diamondplatnumz alikupa mawazo ya kulipwa hela ndefu.
Tunajifunza kupitia kwa watu waliofanikiwa, na kitu ambacho mimi nataka nikifanye ambacho wengi maybe ambao hawaelewi. Unajua kuna mtu anakuja anakuambia unajua kwenye comedy ndio Diamond. Mimi sio Diamond. Mimi ni JOI Master. Nataka kuwa JOI Master, sitaki kuwa mtu fulani kwamba nataka kuwa Kanumba, nataka kuwa Diamond, nataka kuwa JOI Master kwa sababu hata Diamond pia aliamua kuwa yeye, na ndio maana yoyote ambaye anakuja sasa hivi tunamwona anafanya kama Diamond. Kwa mimi nataka nijitengeneze kama JOI Master ili comedian yoyote anayekuja aonekane kama anafanya kama JOI Master. So kufanya kujiwekea standard ya milioni 10, Diamond amefanya kwenye muziki, mimi nafanya kwenye comedy. Kwa mimi ndio comedian wa kwanza kutangaza nafanyaje, nalipa milioni 10. Kwa hiyo najitengeneza mimi JOI Master hivyo.